Tundu kama nchi, Tundu Lissu ukawa unaishi huko Ubelgiji. Mama baada ya kuingia kwenye utawala hakuna hana hiana na mtu yoyote. Kwanza alipokuja huko, kwanza aliwakaribisha rudini Tanzania, na akafanya safari. Alipofika huko akaonana na wewe, ukaongea naye kwa kina, kwa heshima, ukarudi Tanzania, akakusii rudi Tanzania, hakuna shida, hakuna tatizo. Na ulivyokuja Tanzania ulikuwa unadai mafao yako bungeni, lilitolewa agizo, mafao yako yote ukayapata. Nini shida? Ukadai gari lako, ukafanyiwa taratibu na gari.
Habari zenu ndugu zangu wa Tanzania, kwa majina anaitwa Bwana Ahmed Kombo, ni mzalendo ama niseme ni mchambuzi mdogo tu wa masuala ya kisiasa, ila sasa hivi nimekaa kama mzalendo, pia ni mwenyekiti wa Kigamboni Forum. Na lengo la kuja kukaa hapa siko peke yangu, niko na mwenzangu mjumbe, yeye anatokea huko huko Kigamboni Forum kwenye taasisi yetu, pia yupo kwenye taasisi nyingine, taasisi ya Amani. Kitu ambacho kimetuleta hapa ni jambo muhimu sana, ndio maana tumeamua kuja kukaa mtusikilize wa Tanzania. Kwanza kitu kikuu kabisa kiini kilichotuleta ni sakata hili la bandari. Limetulazimisha tunyanyuke tuje tuzungumze na Watanzania. Kuna baadhi ya viongozi wa vyama fulani, ama tuzungumze tu chama kimoja tu ndio kinasumbua. Hichi chama nasema baadhi ya viongozi wao wapo kama wana mdudu wa sikio. Nimezungumza siku kadhaa zilizopita. Kwa nini nazungumza hivi? Tuliona mnamo mwezi mmoja uliopita waziri mkuu aliweza kutoa ufafanuzi kuhusu sakata hili la bandari. Akazungumza kama kuna mtu yoyote ambaye ameona mkataba huu una changamoto, basi walete mapendekezo tuweze kurekebisha pale kwenye tatizo. Tukirudi nyuma, kabla ya mazungumzo ya waziri mkuu, tuweza kuwasikia viongozi wa vyama wa chama cha upinzani, ama niseme wa vyama vya upinzani, akiwemo Zitto Kabwe, akiwemo mzee Profesa Ibrahim Lipumba, akiwemo Tundu Lissu, akiwemo Mbowe. Walisema tunahitaji serikali ifanye marekebisho ya mkataba huu, na ni kweli. Baada ya maoni yao serikali ikaona kwa sababu hawa ni Watanzania, hawa ni waelewa, wote ni kitu kimoja na lengo wote tuwe na maendeleo kwenye taifa letu. Serikali ikalipokea jambo likasema hakuna tatizo. Waziri mkuu ndo akasimama akazungumza ile kauli kwamba mwenye maoni yoyote aje. Na kuna baadhi ya wanasheria uchwara, nao walitoa, maana na wengine hawajaqualify kuwa wanasheria, na tushapata details zao na majina yao tunayo, ila hatujaja kutajana majina. Shaifahamu, kuna baadhi ya wanasheria walijiingiza hawajaqualify hata kwenye taasisi yenyewe inayodili ama kuwasimamia wanasheria, wengine hawatambuliki. Hatutaki na sio mada yetu, hatutaki kuyazungumza na sio mada yetu. Kwa nini nimeyazungumza? Na wao walisema hivi vitu vifanyeje, virekebishwe. Ni kweli. Baada ya kauli ya waziri mkuu, mimi nilitegemea kwa watu ambao tunahitaji maendeleo kwenye taifa letu, tulitegemea hao watu wachukue maoni hayo ama waishie hapo, ama kusema kutoa maoni yao waishie hapo tuseme. Lakini cha ajabu kilichokuja kunishangaza, huyu kijana mwenzangu namfahamu sana, alikuwa rafiki yangu, naweza nikasema ni rafiki yangu, Lusako, Alphonse Lusako. Nimefanya naye sana vipindi vingi sana, ni mtu ambaye namfahamu na ninaijua mihemko yake. Alichonishangaza kwenda Mbeya huko aliko kwenda kufungua kesi eti dhidi ya DP World. Hivi kwenye mtu mwenye akili timamu, waziri mkuu kazungumza nini? Alafu huyu naye anazungumza nini? Serikali imetoa nafasi, kama kuna sehemu kuna changamoto, mje tukae chini turekebishe. Wewe unaenda kufungua kesi ya nini? Sijakaa hapa mimi sio msiba, kwanza niwaambie hicho kitu. Maana watu wengi wanasema la kama katumo huenda ni msiba. Mimi sio msiba, mimi naitwa Bwana Ahmed Kombo. Wanasema eti Mzanzibari. Ah, sawa, mimi ni Mzanzibari ndio, kwani uongo? Mimi siwezi kukataa kwetu, mimi ni Mzanzibari na sijakaa kutetea kwa maana kwa Dr. Samia kwa sababu ni Mzanzibari na mimi nimekuja kukaa hapa nimtetee Dr. Samia, hapana. Hata kipindi cha Magufuli kuna mambo nilikuwa nayazungumza. Ila nilikuwa sisikiki kwa sababu msiba alikuwa amenisiba. Unazungumza uwazi. Kwa hiyo nikirudi kwenye hoja ya msingi, hoja ya msingi ni kwamba wale wanaenda kufungua kesi, mimi ninawataka, siwaombi, ninawataka waende wenyewe wakafute hizo kesi. Mtaniuliza kwa sababu gani?
Najua upo mnaonitukana. Unajua siku zote ukifanya jambo la msingi watu wanakuona kama wewe ni punguani. Ukifanya jambo la msingi wanakuona kama wewe hauna akili. Ila ninawaambia uwazi, waliofungua kesi kwanza nawataka wakafute kesi yao, si waombi. Nimekaa hapa kwa niaba ya Watanzania. Nimekaa hapa kwa niaba ya Watanzania. Sijakaa kwa niaba sio Tanganyika peke yake hapa, nimekaa kwa ujumla. Ninawataka wakafute kesi yao kwa sababu kesi yao haina mantiki yoyote. Zaidi ni kututia chuki wananchi, tuchukiane wenyewe kwa wenyewe. Siasa kipindi cha Magufuli aliweza kuwazidi kija wao wanasheria baadhi yao. Kipindi cha Magufuli walikuwa hawawezi kunyanyua mdomo ama kuzungumza chochote. Msiulaumu, amsie mkayalaumu maamuzi yatakayokuja baadaye, baada ya kuona watawala waliokuwepo sasa hivi wanapandwa vichwani. Kwa hiyo wanasheria, natoa agizo, hili ni agizo. Nendeni mkafute mara moja hizo kesi zenu. Hatutaki usumbufu, hatutaki ujinga, hatutaki upuuzi wa aina yoyote. Liacheni jambo la bandari liende. Liacheni liende. Sisi ni Watanzania, tunahitaji maendeleo kwenye taifa letu. Nyinyi mmeshakula, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ni mtu mmoja tu hapo ndio ambaye naweza ukasema ni kijana mwenzangu Lusako. Na Lusako na imani kafanya hivi vitu kwa shinikizo la watu. Kuna mtu mmoja siwezi kumtaja jina, ni kiongozi wa dini, anasema wazi kapewa kiasi cha fedha kwenda kwenye mkutano wa Chadema. Kasema wazi kabisa, kapewa kiasi cha fedha, amekwenda kwenye mkutano wa Chadema, lengo akaponda CCM, baada ya muda fulani ataondoka. Hizo taarifa mimi ninazo. Msifiki kama mimi sijui, hizo taarifa ninazo. Kwa hiyo nasema asilimia kubwa, kuna mzee mmoja, mzee hata aibu, angalia mwisho wako, mwisho wako. Umauti hauna mwisho sawa, lakini tunaambiwa fainali uzeeni. Wewe mimi nakushangaa mzee, unaenda kuhangaika mahakamani. Baada ya kuhangaika jukuu zako kawasomesha, unaenda kuhangaika mahakamani, unaenda kuhangaika kwenye hoja ambayo haina mantiki yoyote. Serikali imeshatoa ufafanuzi tayari. Kwa hiyo niwatake nyinyi mliofungua kesi, acheni mara moja. Nikitoka katika upande huu nakuja katika upande mwingine. Eti wanajiita wanasiasa, wakati wakishatifua tu baada ya wiki mbili tu wanakimbia. Tundu Lissu. Tundu Lissu, mimi nakuheshimu sana. Wewe ni mwanasiasa nguli, naelewa sheria, unajua sheria, ila unazidi kulipotosha taifa. Ikiwezekana rudi kwenye hotuba, nitakuja huko Mbowe, rudi kwenye hotuba aliyotoa Mbowe Mwanza. Na Mbowe naye naweza nikasema naye anaingia kwenye kundi la wanafiki. Sisemi ni mnafiki, ila anajaribu kuingia kwenye kundi la wanafiki. Kwanza nimalizane na Tundu Lissu. Tundu Lissu, angalia wema uliofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Wewe umepigwa tu risasi. Mtu wa kwanza kiongozi mkubwa ni Samia ndio alikuja kukuangalia. Nani mwingine? Nitajie ni nani mwingine? Marehemu nani tuseme, sio mamuita tuseme kwa ni Bopal tuseme, sio Bopal nani huyo? Turki alitoa ndege yake, helikopta yake tunajua, akakupeleka ukapelekwa kwenda kutibiwa. Lakini kiongozi namba moja aliyekuja kukutizama na kukujulia hali ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Tundu kama nchi, Tundu Lissu ukawa unaishi huko Ubelgiji. Mama baada ya kuingia kwenye utawala hana hiana na mtu yoyote. Kwanza alipokuja huko, kwanza aliwakaribisha rudini Tanzania, na akafanya safari. Alipofika huko akaonana na wewe, ukaongea naye kwa kina, kwa heshima, ukarudi Tanzania, akakusihi rudi Tanzania, hakuna shida, hakuna tatizo. Na ulipokuja Tanzania ulikuwa unadai mafao yako bungeni, ilitolewa agizo, mafao yako yote ukayapata. Nini shida? Ukadai gari lako, ukafanyiwa taratibu na gari ukaipata, gari yako ukaipata. Nini shida Tundu Lissu? Nasema kuna baadhi ya viongozi wana mdudu wa siku, na watu wengine wanajua hichi ninachokifanya ni kibaya, ili wanaziba tu akili. So ninachokuambia Tundu Lissu, unapaswa jitafakari kama binadamu. Kama umeshindwa kumshukuru binadamu, hata aliyekuumba mwenyewe huwezi kumshukuru. Nasema wazi, aliyekuumba mwenyewe huwezi kumshukuru kwa sababu binadamu aliyokutendea wema kwa muda mchache umeshindwa kumshukuru, utamshukuru Mungu aliyekuumba? Niseme Tundu Lissu, unapaswa jitafakari. Wewe ni mwanasheria nguli, ni mtu ambaye una akili timamu, unatambua nini unafanya. Acha kupotosha.